Na wajukuu 15. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Amina. Ninawashukuru sana wamama kwa inavyoonekana leo. Alinikuta huko chini akanishika mkono akaniambia, mwanangu kaa hapa. Nikakaa, mambo yakawa super. Amen. Lakini kama alivyosema kiongozi wa ibada, tupo kwenye mwaka wa majilio. Amen. Mungu akijalia kwenye mwezi wa 4 hapo mambo ni mazuri. Na Mungu akijalia kwenye mwezi wa 11 hapo lazima tutangaze nia hapa. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana kwa maombi yenu. Pia nitumie na fursa hii kushukuru kanisa kwa maombi yenu mliponiombea, niliposafiri kwenda Kigoma kwenye mkutano wa Injili. Mungu ametenda, watu wameokolewa. Hatimaye nimerudi tena hapa Efeso Life Church nikiwa mzima. Ombi langu kwenu kanisa, zidi kutuombea watumishi wa Mungu. Ni kweli tunakutana na vita kubwa, lakini kwa maombi yenu Mungu wa mbinguni atatutia nguvu na kazi ya Mungu itaeleweka. Kazi ni ile ile, kuhakikisha ufalme wa Mungu unahubiriwa, namba inabadilika kwa jina la Yesu. Amen.
Asante sana Mchungaji Segereti. Nimekaa na mtoto huyu akiwa na miaka 3. Ni mtoto kwa kweli. Sasa hivi amekuwa kama mtoto. Mimi nilifikiri kwamba anatangaza labda anasema na mkamwana kwamba apite mbele, lakini kumbe hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Monde, nikushukuru sana kiongozi wa ibada, nimshukuru mhubiri wa leo, sio ameenda wapi? Najua nikiwapa ushuhuda wangu, nimefika hapa miaka ya nyuma kabisa, lakini tumetoka mbali mpaka Mungu. Mama Witi, njoo hapa mama yangu, ana huyu ndio lango. Huyo ndio lango. Amen. Huyu ndio na mjukuu wangu wa kwanza kwenye lango yuko pale. Huyu ni mtoto wa Dr. Deusi, ni mtoto wa kwanza kabisa na mjukuu wa kwanza huyu yuko huyu anakuja. Hii ndio familia yetu kwa kifupi. Mtoto wa lango huyo na mwingine huyo. Hawa ni watoto. Kwa hiyo huyo ni wa kwanza. Hapa katikati kuna mwingine ambaye yuko Shinyanga. Hiyo ni familia ya mtoto wa lango la kwanza. Unaona? Hao, huyu ni watatu kuzaliwa katika familia yetu, mimi na Juliana. Lakini nina mtoto wa huyu pia, wamekuja leo kuona jinsi kanisa mnavyotushukuru. Wamekuja kuona. Na wengine wapo, mwingine mnamfahamu alifunga ndoa hapa. Huyo ni mtoto wake, na huyo hapa, huyo anaitwa Salome, Baba Deusi pale na watoto wake pale. Mungu awabariki sana watoto wangu kufika kuja kushuhudia hili tukio. Lakini pia kipekee kabisa niwashukuru wazee wa kanisa wote. Na halafu unajua nina watoto hapa, hebu uje wewe, wengi hawakufahamu. Nataka leo nikutambulishe, njoo hapa, ingawa unapiga picha. Njoo kwanza Rebecca. Huyu mnamuona tu labda. Sasa hivi anafanya kazi kwenye redio. Huyu ni mtoto wa kaka yake na huyu. Kwa mimi ni mtoto wa shemeji. Bwana Yesu asifiwe. Brighton yuko wapi? Huyu ni mjukuu wangu, nimemkatalia nikae naye. Huyu ni mtoto wa Neema. Huyu mama yake ni wa mwisho. Nina watoto 6, ni wa kiume na wa pili ni wa kiume.
Watatu ni wa kike na wanne ni wa kike. Watano ni wa kiume na wa sita ni wa kike, ndio hapa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kanisa. Ninaombea neema za Mungu. Tulikuwa Mwanza, tumerudi jana na mchungaji. Tulikuwa kwenye shughuli. Kama alivyosema, mwezi wa 10 tuna mkutano mkubwa. Hiyo ndio tunaendelea kuishughulikia. Mungu awabariki sana Efeso. Endeleeni kutuombea. Sasa hivi mimi mzee nina miaka 67. Unajua wengi wanafikiri mimi ni mtoto mdogo. Hapana. Mimi na miaka 67, nimezeeka kweli kweli. Kwa hiyo Segereti yupo, najivunia sana mtoto mimi. Nafikiri na kanisa mnampenda. Mungu awabariki sana. Sina zaidi ya hilo, unaweza kwenda, mnaweza kwenda, mnaweza kurudi watoto wangu na wajukuu. Mungu awabariki. Segereti, unasemaje neno la mwisho? Labda mama una la kusema.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikimshukuru hapa sina la kusema kwa kweli. Nawaombea tu Mungu awabariki kwa kweli. Na wazidishie baraka. Siku nyingine tena yaani tuzidi hapa.
Sasa tuna miaka huyu na mimi tunatofautiana miaka 3. Kwa hiyo mimi na 67, yeye ana 60 na ngapi sasa? Tumezeeka. Ndio hivyo. Mungu awabariki Segereti, mwanangu na mjukuu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Sauti yangu inatosha maana ni kubwa sana. Kipekee na mimi nipende kushukuru kanisa kwa moyo wenu. Kiukweli ninajisikia faraja kubwa sana, nikiamini ya kwamba wako watu wengi nyuma yetu kama watumishi wakituombea na kututia moyo. Mungu awabariki sana wamama. Sina mengi ya kusema, maana nahisi nikiongea zaidi huenda hata machozi yakanitoka ya furaha. Lakini niishie kusema Mungu awabariki sana sana sana. Kikubwa tuendelee kuombeana, nasi kama watumishi hatutachoka kuifanya kazi ya Mungu, kumtumikia huyu Mungu wa mbinguni. Nanyi msichoke kutuombea kazi ili iendelee kuwa njema ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba kasema umri umeenda, na umri umeenda. Nimeanza kuzeeka zeeka, lakini sio sana, ni mzee mtarajiwa. Amen. Lakini bado maji yanalipa, hayajakatika bado. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nashukuru kanisa kipekee, namshukuru Baba kwa kuzidi kuniimarisha na kunifundisha. Kanisa ninawapenda sana sana. Tuko pamoja ili kutangaza ufalme wa Mungu. Sina mengi ya kusema, zaidi tu Mungu awabariki sana sana sana.